Mbona unakuja unamfurahia sana Makonda? Nikamwambia mdogo wangu. Sasa kuna nini? Nikamwambia wakati mwingine huu yeye ana fujo zake kule Dar es Salaam, akikurupua watu kule huwa naona kurupushani zinakuwa nyingi na kukurukakara zinakuwa nyingi katika mkoa wangu. Basi huwa mimi nawaambia tu kwa kifupi, kama mtu anakuja hapa atakaa kwa adamu, mkicheza mimi nawarudisha huko huko kwa mdogo wangu ashuke na nyinyi jumla jumla. Ndivyo ninavyowaambia mimi, wakiniibia kule, hata kama ni mashirika yamekuja kufanya kazi katika mkoa wangu. Sasa mimi naye mdogo wangu kule, wewe unaniambia Dar es Salaam, Dar es Salaam hapa karibu. Ingekuwa amekimbilia Canada, unasema na bahati nzuri ananipokea vizuri na anashughulika. Sisi wote wakuu wa mikoa. Kwa hiyo tunashirikiana, tuna maelekezo mahususi kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwa kweli kufurahi tukikutana kama hivi, tumekaa siku nyingi hatujakutana, ndio tunachati, unatuona ni hilo tu, na mengine nimeshajibu. Sasa ni huyu kama sisemi kweli atasema basi sio kweli.
Kampeni ambayo anaianzisha akikuta unatuhuma pale.
Mimi wakati alipozungumza habari ya ndoa hii, unajua Makonda bwana, huyu unajua mambo yake tena Makonda. Unasema mimi nimewaambia hivi mkuu, mimi huwa najibu maswali yanayohusu Tabora. Mimi sijibu maswali yanayohusu Dar es Salaam. Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yule kule, unasema, unasemaje? Nikasema hivi, mimi nimeeleza jitihada za mkuu, mimi naziona za hali ya juu. Sasa kuhusu hasa unajua ana koti na sheria na BBC kule na nini, anaeleza kifungu hiki kinasema hivi. Sasa nyinyi haraka haraka, sasa mimi nasema hivi, mimi ninachotambua ni jitihada zake za kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wake. Sasa kuhusu nini kinaendelea, mimi mniulize ya Tabora. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyu hapa, mumuulize yale maswali.
Kwenye kampeni yako ambayo mnaanzia hapo. Utakuta RC Mwanri, mmoja kati ya watuhumiwa. Utamfanyaje?
Kwa sababu bwana anitake radhi. Unasema haya maswali haya, unasema maswali mengine lazima yafanane na uhalisia.
Ngoja kwanza, lazima ufahamu.
Ndio.
Mheshimiwa Mwanri ni moja ya viongozi wenye historia iliyotukuka ndani ya utumishi wa umma katika nchi yetu. Na mimi sijamfahamu kwenye ngazi ya ukuu wa mkoa. Nimemfahamu Mheshimiwa Mwanri muda mrefu sana. In fact, moja ya sehemu aliyofanyia kazi vizuri na ikabaki kumbukumbu na historia yake ni ofisi hii na Wizara ya TAMISEMI, Tawala za Serikali za Mitaa, akiwa naibu waziri. Lakini sio tu hivyo, kwenye Bunge la Katiba nilipata bahati, mimi naita ni bahati ya kuwa naye kwenye kamati moja namba 5. Mimi na yeye tukiwa wajumbe na mwenyekiti wetu akiwa ni Hamadi Rashidi, Mheshimiwa Hamadi Rashidi ambaye sasa hivi ni waziri wa afya ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa lugha moja au nyingine ni kiongozi mwenye maadili, si tu maadili, ni kiongozi anayeishi kila anachokisema. Kwa hiyo tunapoongelea kampeni ya kuanzisha database kwa watu walioahidi kuoa na kukimbia, yeye sana sana tukimkuta ni kwamba labda walimkimbia watu, inabidi arudishiwe mali zake. Sasa hicho ni kifungu namba 71 kwa mujibu wa sheria ya ndoa Cap namba 29. Lakini zaidi ya yote, kama alivyosema, he is my brother, he is my mentor. Kwenye utumishi huu tunakutana na watu wengi, tunajifunza vitu vingi. Ni mmoja wa watu ambao mimi mwenyewe binafsi namwadmire. Na niwaambie tu ndugu zangu wana Tabora ya kwamba mmepata bahati ya kuwa na RC mwenye upendo, mwenye kujituma, asiyechoka kwa ajili ya kutafuta maendeleo, kuhakikisha kwamba mkoa wa Tabora unazidi kufanya vizuri zaidi. Na sasa Tabora inazidi kukua. Pamoja kwamba Tabora kihistoria ni mkoa maarufu sana na muhimu, lakini Mheshimiwa Mwanri amekuja na staili mpya ya kufanya mkoa uchangamke. Na niwaambie tu, hakuna uhalifu unaweza kufanya Dar es Salaam ukakimbilia Tabora ukafikiri uko salama. Yuko kakaangu Mheshimiwa Mwanri atakushughulikia. Tafuta kona nyingine.